Nikaisoma ile message ya profesa mara tatu tatu, kisha nikainuka nikampigia simu Dr. Betty. Nikamuuliza vipi, kuna uelekeo wa kupata msaada kutoka kwako? Dr. Betty akaniambia nasubiri jibu la mume wangu, ameniambia ngoja aangalie atanijibu. Nikamwambia kuhusu message aliyonitumia profesa. Dr. Betty akaniambia mshenzi sana huyo, lakini usijali, niachie nipambane naye. Tukutane hotelini tutazungumza vizuri. Nikamwambia sawa. Basi nikatoka hospitali nikaelekea hotelini. Nilipofika nikaingia bafuni nikajimwagia maji, kisha nikawa nimekaa kitandani nimeshika simu na iangalia, sijui cha kufanya. Nikawa najiuliza nitapata wapi pesa hiyo ya kutibu wazazi wangu wote wawili. Nikajiambia kwa kuwa walichokipata wazazi wangu ni matokeo ya kashfa aliyonipa Dr. Betty, basi kwa vyovyote vile Dr. Betty atawajibika kunisaidia kuipata milioni 15 inayohitajika kwa ajili ya matibabu ya wazazi wangu. Wakati naendelea kuwaza na kutafakari, mlango ukagongwa. Nikainuka kwenda kufungua. Alikuwa ni Dr. Betty. Akaingia ndani, akakaa kwenye kitanda, akafungua pochi yake, akatoa bando 5 za milioni milioni. Akaniambia, Kawe, hii ni milioni 5. Ndiyo pesa nilionayo bank kwa sasa. Nimetoa pesa yangu yote ili kukusaidia. Nafahamu haitoshi, ndiyo maana napambana na mume wangu ili atoe milioni 10 iliyobaki. Nikamwambia mumeo hawezi kunisaidia. Kwa message aliyonitumia ni wazi hatoweza kunisaidia bila kumpa anachokitaka, na hilo haliwezekani kwa kuwa mimi siyo shoga. Kwa hiyo hapa ninachokiona, tuangalie njia nyingine, lakini kwa profesa hakuna msaada huo. Dr. Betty akaniambia njia nyingine ipi? Hakuna wa kunipa milioni 10 kwa haraka zaidi ya mume wangu. Nikainamisha kichwa chini, nikawa natafakari nini cha kufanya. Wote tukawa kimya. Baada ya sekunde kadhaa Dr. Betty akainuka. Sikuinua uso kumwangalia anachokifanya. Nikawa nimeendelea kuinamisha kichwa huku natafakari mambo yangu. Baada ya sekunde kadhaa nikasikia ananiambia matatizo yapo tu na tutapambana nayo, lakini hayawezi kutuzuia kujipa raha tunazoziweza. Akaniita Kawe. Nikainua uso kumwangalia, nikashtuka kumuona Dr. Betty akiwa uchi wa mnyama. Akaniambia tuchangamshe akili ili zifanye kazi vizuri. Dokta akanisogelea, akanikumbatia, akapeleka ulimi wake sikioni kwangu huku mkono wake unafungua zipu ya suruali yangu. Akaingiza mkono wake huko. Kiukweli utundu wa Dr. Betty ukanifanya nisahau matatizo yaliyo mbele yangu. Tukatandika show ya kibabe. Tulipomaliza Dr. Betty akaniambia akili imechangamka sasa, nikushauri jambo. Wakati naendelea kupambana na profesa, hizi milioni 5 kesho nenda nazo hospitali. Mweleze dokta kuwa umehangaika sana, umefanikiwa kupata hizo. Hakuna msamaha wowote au hawezi kuchukua hizo. Wakaanza matibabu, halafu nyingine tutamalizia baadaye. Ushauri wa Dr. Betty kidogo ukanipa nguvu. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Basi dokta akaniambia fanya hivyo, halafu utanijulisha itakavyokuwa. Dr. Betty akaaga na kuondoka. Asubuhi palivyokucha, nikaamkia hospitali. Nikaangalia hali za wazazi wangu. Kiukweli hazikuwa zikiridhisha. Bado walikuwa katika mashine za kupumulia na hakuna anayejitambua. Nikaelekea ofisini kwa yule daktari. Kwa bahati nzuri nikamkuta. Nikamweleza kuwa nimehangaika sana, nimefanikiwa kupata milioni 5 tu. Hakuna uwezekano wa kupata msamaha. Tangu nilipoingia ofisini kwa dokta sikukaa kwenye kiti, nilikuwa nimesimama tu. Basi daktari huku akiwa anatabasamu akainuka kwenye kiti chake, akapiga hatua kama anaelekea mlangoni, kisha akageuka akawa yupo nyuma yangu, akanishika makalio, akaniambia kama tutaelewana hakuna kitakachoshindikana.